Mwambino, unanisikitisha.
Bana, leo sitakuwa na maneno mengi sana, lakini kuna video ambayo imeibua hisia kali sana za Watanzania, na video hii ameposti Mwijaku. Unajua mara nyingi sana Mwijaku ni mtu ambaye anaongea utani na vitu kama hivyo, lakini leo hii Mwijaku ameongea vitu vizito sana. Vitu hivi vinamhusu Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz anachokifanya ni kama anamtesa sana Zuchu. Unajua Zuchu amevumilia vitu vingi sana, na mara nyingi Diamond Platnumz anamwomba msamaha na Zuchu anamsamehe vizuri kabisa, lakini Mwijaku amesikia kwamba inasemekana kwamba hadi leo hii Diamond Platnumz bado anatembea na Rita, kwamba Rita na Diamond Platnumz bado wapo katika mahusiano. Hivyo Diamond Platnumz akitoka kwa Zuchu anaenda kwa Rita, akitoka kwa Rita anaenda kwa Zuchu moja kwa moja. Sasa Mwijaku amekuja na huu hapa ujumbe. Hebu usikilize vizuri kabisa huu hapa ujumbe, na hapo chini utaniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na tabia hii ya Diamond Platnumz, lakini pia unamshauri nini Zuchu kuhusiana na tabia ya mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Andika komenti yako. Mimi naitwa Hansi David HD.
Ndugu yangu Mwambino, unanisikitisha, unanisikitisha sana. Usiku wa jana umeonekana umerudisha majeshi kwa katoto kale, eh? Unamchanganya mtoto wa Kizanzibari sasa, mara umeenda kwa yule mtoto, mara unarudi kwa huyu mdogo wangu. Hakuna alofanikiwa kwa zinaa Mwambino, hakuna alofanikiwa kwa zinaa. Moja kati ya vitu vitakufanya uwe masikini Mwambino, nisikilize. Moja kati ya kitu kitakufanya uwe masikini Mwambino ni zinaa. Hakuna mzinifu ambaye alifanikiwa kwenye maisha. Mimi hapa ninayekwambia, mimi ni kaka yako, nimekuzidi kila kitu. Hakuna aliyefanikiwa kwa zinaa. Fuatilia maisha ya kaumu Lutu. Mungu aliinua ile nchi, kizazi kile akakipindua kichwa chini miguu juu. Hakuna aliyofanikiwa kwa uzinifu. Na Mwambino, unanisikitisha. Ndugu yangu Mwambino, unanisikitisha, unanisikitisha sana. Usiku wa jana umeonekana umerudisha majeshi kwa katoto kale, eh? Unamchanganya mtoto wa Kizanzibari sasa, mara umeenda kwa yule mtoto, mara unarudi kwa huyu mdogo wangu. Hakuna alofanikiwa kwa zinaa Mwambino, hakuna alofanikiwa kwa zinaa. Moja kati ya vitu vitakufanya uwe masikini Mwambino, nisikilize. Moja kati ya kitu kitakufanya uwe masikini Mwambino ni zinaa. Hakuna mzinifu ambaye alifanikiwa kwenye maisha. Mimi hapa ninayekwambia, mimi ni kaka yako, nimekuzidi kila kitu. Hakuna aliyefanikiwa kwa zinaa. Fuatilia maisha ya kaumu Lutu. Mungu aliinua ile nchi, kizazi kile akakipindua kichwa chini miguu juu. Hakuna aliyofanikiwa kwa uzinifu. Na Mwambino, unanisikitisha. Ndugu yangu Mwambino, unanisikitisha, unanisikitisha sana. Usiku wa jana umeonekana umerudisha majeshi kwa katoto kale, eh? Unamchanganya mtoto wa Kizanzibari sasa, mara umeenda kwa yule mtoto, mara unarudi kwa huyu mdogo wangu. Hakuna alofanikiwa kwa zinaa Mwambino, hakuna alofanikiwa kwa zinaa. Moja kati ya vitu vitakufanya uwe masikini Mwambino, nisikilize. Moja kati ya kitu kitakufanya uwe masikini Mwambino ni zinaa. Hakuna mzinifu ambaye alifanikiwa kwenye maisha. Mimi hapa ninayekwambia, mimi ni kaka yako, nimekuzidi kila kitu. Hakuna aliyefanikiwa kwa zinaa. Fuatilia maisha ya kaumu Lutu. Mungu aliinua ile nchi, kizazi kile akakipindua kichwa chini miguu juu. Hakuna aliyofanikiwa kwa uzinifu. Na Mwambino, unanisikitisha. Ndugu yangu Mwambino, unanisikitisha, unanisikitisha sana. Usiku wa jana umeonekana umerudisha majeshi kwa katoto kale, eh? Unamchanganya mtoto wa Kizanzibari sasa, mara umeenda kwa yule mtoto, mara unarudi kwa huyu mdogo wangu. Hakuna alofanikiwa kwa zinaa Mwambino, hakuna alofanikiwa kwa zinaa. Moja kati ya vitu vitakufanya uwe masikini Mwambino, nisikilize.
Moja kati ya kitu kitakufanya uwe masikini Mwambino ni zinaa. Hakuna mzinifu ambaye alifanikiwa kwenye maisha. Mimi hapa ninayekwambia, mimi ni kaka yako, nimekuzidi kila kitu. Hakuna aliyefanikiwa kwa zinaa. Fuatilia maisha ya kaumu Lutu. Mungu aliinua ile nchi, kizazi kile akakipindua kichwa chini miguu juu. Hakuna aliyofanikiwa kwa uzinifu. Na Mwambino, unanisikitisha ndugu yangu Mwambino, unanisikitisha, unanisikitisha sana. Usiku wa jana umeonekana umerudisha majeshi kwa katoto kale eh? Unamchanganya mtoto wa Kizanzibari sasa, mara umeenda kwa yule mtoto, mara unarudi kwa huyu mdogo wangu. Hakuna aliyofanikiwa kwa zinaa Mwambino, hakuna aliyofanikiwa kwa zinaa. Moja kati ya vitu vitakufanya uwe masikini Mwambino, nisikilize. Moja kati ya kitu kitakufanya uwe masikini Mwambino ni zinaa. Hakuna mzinifu ambaye alifanikiwa kwenye maisha. Mimi hapa ninayekwambia, mimi ni kaka yako, nimekuzidi kila kitu. Hakuna aliyefanikiwa kwa zinaa. Fuatilia maisha ya kaumu Lutu. Mungu aliinua ile nchi, kizazi kile akakipindua kichwa chini miguu juu. Hakuna aliyofanikiwa kwa uzinifu. Na Mwambino, unanisikitisha ndugu yangu Mwambino, unanisikitisha, unanisikitisha sana. Usiku wa jana umeonekana umerudisha majeshi kwa katoto kale eh? Unamchanganya mtoto wa Kizanzibari sasa, mara umeenda kwa yule mtoto. Mwambino, unanisikitisha ndugu yangu Mwambino, unanisikitisha, unanisikitisha sana. Usiku wa jana umeonekana umerudisha majeshi kwa katoto kale eh? Unamchanganya mtoto wa Kizanzibari sasa, mara umeenda kwa yule mtoto, mara unarudi kwa huyu mdogo wangu. Hakuna aliyofanikiwa kwa zinaa Mwambino, hakuna aliyofanikiwa kwa zinaa. Moja kati ya vitu vitakufanya uwe masikini Mwambino, nisikilize. Moja kati ya kitu kitakufanya uwe masikini Mwambino ni zinaa. Hakuna mzinifu ambaye alifanikiwa kwenye maisha. Mimi hapa ninayekwambia, mimi ni kaka yako, nimekuzidi kila kitu. Hakuna aliyefanikiwa kwa zinaa. Fuatilia maisha ya kaumu Lutu. Mungu aliinua ile nchi, kizazi kile akakipindua kichwa chini miguu juu. Hakuna aliyofanikiwa kwa uzinifu. Na